Magonjwa yaletwayo na maji yasiyo salama kama vile kipindupindu, typhoid na kadhalika. Kukosekana kwa maji safi na salama kumeathiri maisha ya watu wengi waishio vijijini nchini Tanzania. Asilimia 67 ya wananchi wa Tanzania hawana maji safi na salama. Katika mwaka 2015 zaidi ya watu 4,000 wameathirika na ugonjwa wa kipindupindu na watu 150 wamepoteza maisha. Ninaamini Tanzania bila magonjwa yaletwayo na maji safi na salama inawezekana. Mimi Mesiaki kutoka Safe Water Ceramic, mfinyanzi kwa zaidi ya miaka 30. Ufinyanzi uko ndani ya damu yangu. Nimetengeneza chungu maalum kinachoweza kuondoa bakteria ndani na kuua bakteria kwa asilimia 99. Utapata hadi lita 18 kwa siku. Chujio limekuwa na mafanikio makubwa kwa watu waishio vijijini na watu wenye kipato cha chini. Ili watu wenye kipato cha chini waweze kumudu kutumia, tunao utaratibu wa kulipia kwa awamu ndani ya miezi miwili. Hadi sasa tumeuza chujio 4885 na zaidi ya watu 40,000 wamenufaika kutokana na chujio hizi. Maji yasiyo safi na salama kwa mwaka 2016 tunategemea kuuza chujio 6,000 nchini Tanzania. Ungana nasi katika kutokomeza magonjwa yaletwayo na maji yasiyo safi na salama. Asante sana.